Mnandi mara sita mfululizo. Hakika majanga yanaendelea Msimbazi, mwaka wa tabu, majanga yaishi. Hii inatoa tafsiri gani mara sita mfululizo?
Nimeandika hapa, umoja wetu ndio mafanikio yetu. Kama umoja hautokuwepo, Simba hawezi kufanikiwa. Tutaendelea kufungwa na mtani mpaka nahakikisha utawala huu upande wa wanachama uondoke madarakani. Ndipo Simba atarudisha heshima yake, atarudisha mataji yake kabatini. Na kama huu uongozi huu ambaye unajifanya wao upo kibepari, hatuwezi kutoboa. Umoja hakuna. Hawezi ukafungwa mechi tano, unakuja mechi ya sita unafungwa tena. Unafungwaje mechi sita mfululizo kama kiongozi afuji tathmini? Leo anagoma hata kuhojiwa, anaondoka tena kwa mara nyingine. Aliondoka mechi ya tarehe 25, lakini leo tena kaondoka, anasubiri mumfuate nyumbani kwake, akasema anakosa gani? Mbona sisi tunahojiwa hapa? Au sio ndo Simba sana? Sasa ndo tunaumia sana, yeye haumii. Sawa, atakuwa ajitathmini kwa mechi hii. Akae pembeni, aachie koti pale, waje wengine waimiliki Simba.
Anaingiaje hapo Mangungu?
Yes, ndio kiongozi wa Simba. Kwani saizi anasema kafungwa kocha? Kocha hii mechi yake ya 4 anafungwa na makocha tofauti, lakini hii mechi yake ya ngapi anafungwa? Mechi ya 9. Au hujui kama Mangungu mechi yake ya 9 anafungwa? Kafungwa mechi 4 za ligi. Hii ngao ya 5 anafungwa. Simba kashinda ngao moja Tanga, kashinda mechi moja ya ligi ya 2023. Tunafunga goli 2 Enonga na Kibu Dennis. Kwa hiyo manake yeye katika mechi 9 kashinda mechi 2. Mechi 7 zote kafungwa. Manake si wateja watu wa nyuma mwiko. Na ndio maana walikuja na slogan wanapiga kichwani. Manake walikuwa wanajua mtumbwi wapi ulikotoboka. Kwa hiyo wanaenda pale pale wanaweka udongo, wanavuka. Na wamevuka.
Kwa maana hiyo, sababu ya Simba Sports Club kufungwa hii leo tunaweza kusema ya kwamba ni Murtaza Mangungu.
Murtaza Mangungu na wenzake upande wa wanachama wameshindwa kukiri mapungufu yao, kurudi kukaa na wanachama wenye timu yao kwenda kusapotiana na kuelekea kwenye michezo kama hii. Sisi mechi nyingine zote za kimataifa tutaendelea kufanya vizuri na tutashinda vizuri, kwa sababu tukiwa away tunakuwa Simba, lakini tukiwa home tunakuwa chui ama fisi ama pundamilia. Pundamilia ana rangi moja au tausi ana rangi moja, maanake ana rangi tofauti. Ndio kinachoendelea hapa. Huwezi kufungwa mechi 5 afu unaingia kwenye mechi ya 6 kinyonge hivi unapigwa tena. Unawaambia nini wanachama wako na mashabiki?
Mnadhani ya kwamba Simba Sports Club mlikuwa mna mapungufu kiasi gani haswa leo mkakubali kufungwa dhidi ya klabu ya soka Young Africans?
Kwanza tuligawana vipindi vya kucheza mpira na tukifuatilia kwa makini, Simba ndio walicheza kipindi cha kwanza chote, walicheza wao mpira mpaka mpira unaisha, Simba wanapiga kona half time. Nadhani unakumbuka. Kipindi cha pili baada ya kupata lile goli la gonga gonga, ndipo na wao wakaamka wakarudi mchezoni. Lakini baada ya pale Simba wakarejea mchezoni, wakamiliki mchezo. Yanga walikuwa wanapoteza muda wote. Unaona kipa wao malalale, wachezaji wao wajiangushe, maana walikuwa wanajua kwamba hawawezi kupishana na Simba mchezoni, wanajua Simba watarudisha goli na watapata lingine. Kwa hiyo wenyewe wanajua kwenye performance Simba ni bora kuliko wao, lakini nje ya uwanja wanajua wao ni bora zaidi kuliko Simba. Na ndio maana waliamini kwamba tulinde goli letu mpaka mwisho, na wamefanikiwa. Goli limelala kama msimu uliopita. Tulifungwa goli la kaskazini na Max Nzengeli, mwaka tumefungwa goli la kusini. Yaani kama chapati unageuza mkono wa kushoto unabadilisha mkono wa Yao wameshatuzoea.
Yanga imezoea kiasi hicho.
Yaani kama pombe ya ngomani. Unaenda tu unatumbukiza kata yako unakunywa. Haina mwenyewe ile.
Unafikiri viongozi wasipojitathmini mtaendelea kunyanyasika mbele ya Yanga?
Nakwambiaje, hawa viongozi upande wa wanachama, kwa sababu upande wa Dewji tumempigia kelele kavunja bodi yake. Hawa waliowekwa ni watu sahihi. Kuna Babla pale, kuna Magoli, sawa, kuna Swedi Nkwabi, sawa, lakini kuna kina Hussein Kita, sawa, kina Asha Shangazi, nani huyu? Rashidi Shangazi yupo huko. Maana ni watu kweli walikuwa upande wa Dewji, lakini sisi watu wetu wanang'ang'ania kama kupe. Yaani timu kama ya babao. Yaani kuachia wao hawataki. Sasa sijui wanataka nini? Ndio waachie timu. Yaani oh, mpaka katiba. Katiba ndio nini? Yaani wewe kufanya vibaya kuna katiba na kuongoza wewe ukifanya vibaya uendelee kung'ang'ania tu. Achia. Achia timu.
Feruzi mechi yake ya kwanza ya dabi amefanikiwa kushinda mbele ya Simba. Fadlu Davids mara 4 mfululizo.
Ni kweli kwa sababu huyu kocha huyu ndo mechi yake ya kwanza dhidi ya Fadlu Davids amepata matokeo. Na hata walioondoka makocha wengine watatu wote walimfunga Fadlu, makocha wanne wote wamemfunga Fadlu Davids. Lakini mimi binafsi Fadlu kafungwa mechi 4, Mangungu kafungwa mechi 9. Nani zaidi? Eti nani aondoke? Fadlu Davids mechi yake ya 4 makocha tofauti wamemfunga. Mangungu mechi yake ya 9 anafungwa. Kashinda mechi 2. Nani aondoke? Mangungu aondoke Fadlu Davids. Mangungu na jopo lake, huu muda tungikeni makoti pale ofisini, nyosha mikono, kaangalia maisha mengine. Huwezi kung'ang'ania watu washakuchoka. Simba Day hapo unashika maiki Simba watu kimya. Maana watu wamekukata toka siku ile. Ingekuwa mimi ndo Simba, ndo kiongozi wa Simba. Najiuzuru pale pale kwenye Simba Day. Kuanzia leo najiuzuru na staff rasmi uongozi wenu, acheni mtu mnamtaka mumpe.
Yanga bingwa ligi kuu soka Tanzania bara.
Bado kuna swala la ubingwa bado, kwa sababu uongozi tunaenda kupiga chini mwezi wa kwanza. Ndio uchaguzi.
Endapo viongozi wakiwa wale wale, Yanga bingwa.
Wakiwa wale wale wanaenda kuchukua tena ubingwa.
Anaendelea kutawala soka la Tanzania.
Yanga bingwa. Ataendelea kutawala, lakini kama wataondoka hao wanatoboa mtumbwi, anagongwa nje ndani. Tena watavunja lile gofu lao mapema tu. Ikauli ya kugonga kichwani. Kama tungekuwa na viongozi upande wetu nao wamejiondoa, tuna wapya. Na huku na jopo la Dewji. Hao walikuwa wanagongwa hata 5 leo.
Mmekubali kupigwa vichwani.
Tumekubali, sio wamekuja na slogan, wanajua kwamba wapi mtumbwi ulikotoboka. Wamekuja na ngano wameziba. Wamevuka wako ng'ambo saizi wanaenjoy. Si umemwona pale Ally Kamwe anaenjoy na viwano vyake yuko pale juu anaenjoy. Anajua madhaifu yetu yalipo. Na wana Simba ndio wanaumia, sio viongozi. Mashabiki wamelia hapa. Mashabiki wamezimia siku ya leo. Lakini hii yote nendeni ndani mkajitathmini kabla kwenda kwenye uchaguzi mkuu mwezi wa kwanza. Kaeni ndani mjitathmini, oneni mapungufu yenu, kilini kwa wanachama na mashabiki, rudini kwetu wenye timu yetu.
Kubalini kwamba makosa yenu yako wapi, tushirikiane ili tuweze kufanya vizuri. Na kama hawataki ushirikiano na sisi, tutaendelea kugongwa kwenye dabi mpaka huu uongozi utoke madarakani. Ila
Itoshe ya kusema ya kwamba sajili zilizofanywa na Simba na Young Africans, Young Africans wamefanya sajili bora bora kweli kweli kuliko Simba Sports Club.
wanasajili gani leo waliofunga? Katika sajili zao mpya nani kafunga? Au yule mwenye vinywele wanasema washa washa yule. Muda wote anatoa pasi kwa wachezaji wetu. Si ndio yule kaingia mwenye vinywele muda wote anatoa pasi kwa wachezaji wetu. Sio yule. Kakutana na yule beki wetu, don't touch me, usiniguse yani. Yaani ukinigusa unanichafua. Watu wamekula njano leo kwa sababu ya yule beki, na niliwaambia mapema yule bonge la beki. Yule anafanya kazi mara tatu. Yule kacheza Ulaya, mchezaji anajua, kishacheza klabu bingwa. Msimu uliopita timu yake imeishia nusu finali, lakini shida kubwa ipo kwenye wachezaji. Shida kubwa iko nje ya uwanja. Wenzetu wametokea hapo Buza. Sasa wale wanakaa Buza. Maana kuna mtu kashatoboa mtumbo, oya njia msipite hizo. Kuna miba wametega.
Na Young Africans leo hii wamebadilisha njia.
Sio leo, mara nyingi wanabadilisha njia na wanafanikiwa. Mbona kuna mechi hapo wanaruka mageti na tunawafunga? Mara ngapi wanaruka mageti tunawafunga? Mechi ya 4-1 wameruka geti tumewafunga. Tumeenda Kigoma kule Lake Tanganyika, wamevunja geti uwanja toka ujengwe mkoloni hajae kuvunjwa, wamevunjwa na wamegongwa.
Ni wazi siri zenu zinavuja.
Zinavuja, kuna machawa ndani kama jezi ilivyovuja. Kwani jezi ilivyovuja sinafanania na hii? Si tofauti kidogo tu.
Ndio inatoa. Kwa hiyo hii ndio inatudhahirishia kwamba
Sasa kama imevuja jezi itashindwa kuvuja dabi? Kama imevuja jezi inashindwa kuvuja dabi, kuna watu wanatakiwa watoke waache suti ofisini.
mipango inatolewa.
Tumeshawachoka. Leo unaondoka hapa umeshindwa kuhojiwa. Unataka kuhojiwa wapi? Nyumbani kwako kwa familia yako? Wewe unaongoza familia yako, unaongoza Simba. Jibu hapo kwenye uwanja ulikoleta timu. Mbona ulikaa jukwani mpaka mechi inaisha? Kwa nini umegoma kuhojiwa? Maana yake anajua madhaifu yake. Sasa mapema tu wale machawa wasimamia kucha. Mimi nikitoka hapa naenda kukaa nyumbani na kunywa mtoli wangu, nasikilia interview zao. Je, bado wanaendelea kutetea viongozi wabovu au wameacha kutetea viongozi wabovu? Kama